Nioshe nisijafa, sina cha mkononi, naja msalabani, nilitubu nifike, ni munyonge nishike, nilimu chafu naja, nioshe nisijafa, nikungojapo chini na kwenda kaburini, nipaapo mbinguni na kumwona enzini, roho yangu na iwe rahani mwako wewe. Shout hallelujah. That hallelujah ask kwa soko. Can I get an hallelujah that has power? Shout hallelujah. I told you we praise a wonder working God. Hivi mzee ambaye alipotea hivi anaweza piga simu na andika I love you. Wewe unacheza? Watu wangapi hapa wamekaa bila kuambiwa I love you? Let me tell you, a genuine I love you, they are rare. Most of I love you is fraud. Are you getting me? There are people that are fraud in terms they love you. They don't mean it. But when power is involved, when somebody says I love you, he means it. I pray for you in Jesus' name. You shall receive an emotional build. I love you. I said you shall receive an emotional and a original I love you in Jesus' name. You see, as I talk about progress, one of the areas in life where there has been a major stagnation and death is in marriage. And if you don't have progress in marriage, I tell you, you can suffer a torture in the name of love. Amen. I'm talking about the battle for progress. If you have not been with us, I've been talking about what? Hallelujah. Na nitaanza tu chini, Bwana atatusaidia. Nafikiri tutamalizia kwa ibada ya miujiza. Amen. Kuweka pointi zote pamoja, naye Bwana atakubariki katika jina la Yesu. Wale unatuona kwa runinga yako, karibu kwa jina la Yesu Kristo. Wale unatusikiza kwa Facebook, welcome in Jesus name. Amen. Tunaenda moja kwa moja mpaka kitabu cha Proverbs. My God, Swahili is a hectic for me. Proverbs, Methali kifungu cha 4 mstari wa 18. Amen. I'm still going to read in English and you pardon me, the Swahili lovers. Maandiko nasema, for the path of the just is like a shining sun that shines brighter, even shines even brighter unto the perfect day. Maandiko nasema ya kwamba njia ya wenye haki ni kama jua ing'aayo inayong'aa ikielekea katika siku ya ukamilifu. Amen. Bwana asifiwe sana. Niliwaambia kuna mahali kunaitangwa there, there is a place called there. Amen. Now I want to define you how there looks like. Salimia mtu mwambie there looks like this.
There looks like this.
Is a brighter place. Is a brighter day. Is a better place to be than where you are standing. Ni mahali pema kuwa kuliko mahali ambapo umesimama. Ni mahali penye furaha kuliko mahali umesimama. Ni mahali penye ushindi kuliko mahali umesimama. Ni mahali ambapo maisha inaleta shangwe na nderemo. Hallelujah. Ni mahali ambapo watu wanakushangilia. Praise the name of the living God. Now nataka niongee sehemu hii ambazo watu tofauti wako. Amen. Nitaanzia na ile sehemu mbaya ya kukua katika maisha na wale watu wako the worst stage ama sehemu ile mbaya ya maisha. Amen. Stage number 1 ya maisha ile mbaya kabisa ni mahali umezikwa, the buried. Number 1, we have the people, the kind of people that are buried, watu ambao waliozikwa, watu ambao wamezikwa ni watu wamekufa. Na nilikwambia wale walikuwa ile ibada ya kwamba mtu ambaye amezikwa anaotanga amekufa. Bwana asifiwe sana. Ya pili, anaotanga na watu waliokufa sana. Unaota na watu waliokufa. Kumbuka maandiko yanasema ya kwamba Mungu wetu ni Mungu wa wanaoishi, sio Mungu wa wafu.
Amen. Hakuna ati kutuambianga babu alinitokelezea akaniambia tuchinje kuku nyeusi. Watu ambao wamekufa, Bwana asifiwe sana, wako state ya kifo, hawana kitu ambayo wanafurahia. Utapata marriage kwao iliisha, utapata kazi iliisha, utapata wana maisha, wana mbele wala nyuma. Ukiwauliza umepanga nini, wanakuambia tu niko tu, niko tu. Yaani hakuna mahali anaelekea na hakuna mahali ametoka, because there is nowhere to come from. Even and if there is somewhere to go, hauna nguvu ya kuelekea. Ule mtu ukitazama maisha yake ni ya kuhuzunisha. Am I talking to somebody? Sijui kama umekutana na watu kama hao. Bwana asifiwe sana. Niliwaambia niliona mtu enda Ugugu, kuna pilot hapa Nairobi. Alikuwa na pilot ndege Amerika. Yeye amekuwa pilot Amerika. Sio piloting baisikeli, no, pilot rubani wa ndege. Lakini hajui kitu gani ilitendeka. Sasa ana pilot mkokoteni hapa Nairobi CBD. Maisha yake imetoka from glory to grass. Ni kwa sababu alizikwa. Maisha yake iko bare state. Bwana asifiwe sana. Hakuna maisha mabaya kama maisha ya mtu amezikwa. Maana ni mtu amekufa, chapter ya maisha yake imefungwa. Ana maisha nyuma na ana maisha mbele, mpaka Yesu na nguvu za Mungu ziingililie kwa maisha yake. Mwanamke ambaye ako kwa ile hali apendwi na hakuna mtu anampenda, na hata haulizwi, na akiulizwa na mtu ni mtu anapanga kumtumia vibaya. Bwana asifiwe sana. Salimia mtu mwambie kwa jina la Yesu, kwa bahati mbaya ukakuwa umeshikwa, ninakuamurisha leo by the power in the name of Jesus Christ, resurrect by fire. Inua mkono wako, sema katika jina la Yesu, ninakataa kifo na ninakataa kuzikwa. Sema katika jina la Yesu, mahali walionichimbia nimeamuka kwa jina la Yesu, nimeamuka kwa jina la Yesu. Ninakataa kuwa kwa kaburi, nimekataa kaburi, nimekataa kaburi. Ewe kaburi, vomit me by fire. Inua mkono wako, sema, oh ye the grave, vomit me, vomit my money by fire. Vomit me, vomit my marriage, vomit my children by fire in Jesus mighty name. Patia Yesu makofi mazuri. Mtu ambaye ako kwa kaburi ni mtu ameshindwa kupigana vita ya maendeleo. Sio maendeleo ya wanawake, maendeleo ya maisha. Bwana asifiwe sana. Ni mtu ameshindwa kupigana vita, kwa sababu ukipigana vita inakuanga guaranteed you shall have progress in life. Today I came to announce to you, by the power in the name of Jesus, you will progress. I say by the power in the name of Jesus, you will progress. You will experience progress. Kwa maana maandiko inasema anatuinuanga kutoka glory kuelekea ile ingine. Huyu ni Mungu anainua watu kutoka utukufu moja kwenda ule mwingine. Ninakutangazia leo, kwa sababu uliingia kwa hii nyumba ambayo sio nyumba ya kawaida, ni nyumba wafu wanafufuka, ni nyumba ambayo neema inapatikana. Pokea uzima katika jina la Yesu. Salimia mtu mwambie pokea. Haleluya. Level number 2, aina ya pili ya watu ni watu ambao wameharibiwa, they destroyed. Kuna watu wanaishi lakini wameharibiwa. Bwana asifiwe sana. Na nafikiri wengi wenu mko na example ya watu ambao wameharibiwa. Kwa sababu kwa mfano huyo mtu ambaye nimewapa habari zake, nimeona jamaa mwingine juzi alikuwa kwa news. Bwana asifiwe sana. Ule jamaa anasema yeye alikuwa army wa America. He was an American army. He was in the American army. Alipotoka kwa American army, aliingia siasa za Amerika, sio za hapa Kenya. Aliingia siasa za Amerika. Lakini siku moja akapoteza dokumenti zake zote. Kutoka hiyo siku mpaka wa leo, yeye ni chokora Amerika.
Yeye ni chokora Amerika. Maisha yake iliharibiwa. Watu wengi wale wako Afrika, watu wengi wale wanateseka, wanateseka kwa sababu maisha yao iliharibiwa. Nani huharibu maisha sana sana ya watu? Maisha ya watu inaharibiwa na watu wanaitangwa wachawi na waganga. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ule dada amekuja, ule dada niliombea hapa Sunday. Maana ndo Mungu mpige mno. Yaani watu wengi wanakuwa na mchezo nyingi sana. Bwana asifiwe sana. Hajakuja, sijamwona, nilimfanyia counseling. Wako wapi dada? Ule msichana anaitwa Loisi. Amekuja. Dada yake aliniambia kuna dada yake. Sasa unaona? Bwana asifiwe sana. Hii ni resort ya kuharibiwa na wewe kutokuwa serious. Hii maisha nataka mtu very serious. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Vile tulichoka hapa tukimwombea Mungu amsaidie. Basi mapepo kimulia akikuja analia kichwa, mimi siombi. Naombea nini? Tamtuma Kenyatta aende akadungwe sindano. Hakuna haja mimi nichoke hapa, nichoke hapa wanao na yuko serious na Mungu. Why should I get tired for nothing? Bwana asifiwe sana. Unajua upendo linafanyanga tunaombea watu, lakini wewe ukuwe na serious. Mimi sitaki kitu. Sitaki kitu nikuombee deliverance. Sitaki kitu nikuombee upone. Hapana. Uponyaji Yesu atupatie bure. Willing answers to prayer. Deliverance answers to prayer. Bwana asifiwe sana. Huyo msichana angalia maisha, alinipatia story ya kwake. Akaniambia kwa form 2. No, form 3. Alipita akapita mzuri, kila mtu akashtuka. Hata wasichana classmate wakakuwa na problem na hiyo kupita kwake. Msichana mmoja akamwambia tutaona kama utapita tena. Najifanya hapa. Naongea kuhusu kuharibiwa. Basi akaona ni mchezo. Hiyo tamu ikienda kuisha usiku akaota. Akaota mwalimu fulani amekuja kwa dirisha anaiba kitabu yake. Aliniambia hata alipoamka asubuhi, aliamka akajipata ameshika dirisha. Watu wakamuuliza, mbona umelala umeshika dirisha? Akasema kuna mtu alikuwa ananyang'anya kitabu. Siku tatu ile kitabu yake ikapotea, akapoteza kitabu. Akatafuta ikakosekana. Ule msichana akamwambia hata afadhali hivyo imepotea, hautaesanga kusoma. That is the last time she went to school. Ule msichana ni mtu anafaa kuwa hapa anatembea vizuri akiwa ka secretary fulani ama ka manager fulani, lakini angalia maisha imeharibiwa, amebaki mtu hana kazi. Stage na kuharibiwa kwa sababu hakupigana vita vya progress. Bwana asifiwe sana. Ako stage ya kuharibiwa. Watu ambao maisha yao imeharibiwa ni watu ambao wako na story mzuri lakini haimalizi vizuri. Wanakueleza nilikuanga na mzee aliyenipenda, nilikuanga na mume niliyempenda, oh, nilikuwa na watoto wazuri, nilikuwa na pesa, lakini story ya mahali amesimama haimalizi vizuri. Am I talking to somebody in this house? Lift up your voice and declare in the name of Jesus, I will not end small. Sema katika jina la Yesu, nimekataa kumaliza nikiwa kidogo. Kwa jina la Yesu Kristo, kila roho ya mharibifu iliyotumwa kwangu, kila roho ya uchawi, kila roho ya laana iliyotumwa kwangu, sema katika jina la Yesu, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Ninaamrisha roho ya destruction iachilie maisha yako. Wale walisema utamaliza vizuri, wale walisema utamaliza masomo, wale walisema utaendelea, ninawagonga kwa moto. I dash them into pieces in Jesus' mighty name. Shout fire, shout fire, yeah, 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 yeah. Shout fire, shout fire, shout fire. Holy Ghost fire. Salimia mtu mwambie sitamaliza kidogo. Sio mapenzi ya Mungu.
Kumalize kidogo. Akiwaambia watu, unajua mimi nilikuwa naendesha gari gani? Unajua nilikuwa ninaishi wapi? Unajua nilikuwa navaa mavazi magani? Unajua mimi nilikuwa maneja kiwango kigani? Wakati unaongea you are nothing. Hiyo ni stage ya watu tunaita destroyed. Ninatangazia moto, kama uliharibiwa, wacha leo Bwana akurejeshe. Ninasema kama uliharibiwa, wale waliharibu ndoa yako, mahali ndoa yako iliharibiwa, mahali biashara yako iliharibiwa, ninasema leo katika jina la Yesu, ninasema leo katika jina la Yesu urejeshwe. Ninasema urejeshwe, ninasema urejeshwe kile walichokunyang'anya, walipokuharibu, kile walichobeba kwako walipokuharibu, ninasema urudishiwe, ninasema urudishiwe, ninasema urudishiwe by fire. Ninaachilia moto, ninaachilia nguvu za Mungu, nimeachilia moto, ninasema kwa jina la Yesu, pokea. Hakuna maisha mabaya kama maisha ya kuharibiwa. Ni maisha ya kulia, sio maisha unafurahia. Maana wewe kuna maisha umeona lakini iliondolewa kwako. Bwana asifiwe sana. Afadhali utembee na siku moja uendeshe gari kuliko uendeshe gari na utembee. Unasikia ile wimbo ya mama msichana itangwa kata iko? Ushasikia wimbo? Vile ali hiyo wimbo inaimbangwa aje? Vile aliambiwa na mama yake. Afadhali kutaabika na utajirike kuliko kutajirika na utaabike. Hata ukifilisika watu utawaambianga aje? Unajua Ayubu anasema hivi, mfano mzuri ni wa Ayubu. Ayubu anasema nilikuwa nikipita kwa mabarabara, watu walikuwa wanasimama. Hebu simameni nikipita hivi. Msimame, napita vile nikifika tu hapo mnasimama. Sasa Ayubu alikuwa anaenda, watu wanasimama kwa barabara. Ayubu akafilisika, akasota, pesa ikaisha. Hebu nikipita muangalie kando. Angalia tu kando. Sasa akipita watu wanaangalia kando. Bwana asifiwe sana. Wewe soma Ayubu. Hapo ndipo maandiko inasema ya kwamba na Ayubu akasema na ilaaniwe ile usiku mama yangu alibeba mimba yangu. Afadhali hiyo mimba mama angehafya. Wewe unacheza mtu akifika kusema hivyo ni kwa sababu maisha yake imeharibiwa, ana kitu kizuri anaweza angalia maisha. Sijui maisha yako kama imeharibiwa, lakini ningependa nikutangazie kuna Mungu anayerejesha. Anasema atarejesha ile wakati uliokuliwa na nzige, anasema atarejesha ile wakati uliokuliwa na kutu, anasema atarejesha ile wakati uliokuliwa. Sijui wamekula muda wako kiasi gani, sijui wamekula miaka yako ngapi, sijui wamekula miezi yako ngapi, lakini leo nina matangazo mapya kwako. Bwana aliniambia leo ya kwamba kutakuwa na kurejeshewa. Bwana aliniambia nitangaze matangazo ya restoration, matangazo ya kuinuliwa, matangazo ya repair katika jina la Yesu Kristo. Kama shetani aliharibu kwako, nimetuma repair. Pokea angels, pokea angels wa kurepair, pokea angels wa kurepair, pokea angels. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ulikuwa unaendanga kwenu na your husband amekushika mkono. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ulikuwa unafika kwenu mama ana smile. Kila mtu anakusanyika, kujani fulani amekuja. Shetani anaharibu ndoa yako. Hata ulikuwa umenona, unakonda, unachapa, una beat. Ulikuwa smooth, unaparara. Hata mtu anashindwa kwenda ushago, anasema siendi. Am I talking to somebody? Unapiga, nitaenda aje? Nitatokelezea mbele yao watu aje? Nitafanana aje mbele zao? Ile utukufu yote. Na unajua watu ni wabaya sana. Wale watu ulisaidia ukichapa, ukiparara. Unajua vile wanakuja kufanya? Sema akuja uone. Wakuonyesha naki na vidole. Ulikuwa unajifanya. Angalia. Muone. Tajiri.
Bwana sana. Kule watu wanasemanga maskini njeuri. Kwa naona kama anaenda mbali. Kwa anajifanyia hapa na kisungu yake. Unajua unaweza filisika kisungu usahau. Umaskini ina tabia mbaya sana. Bwana asifiwe sana. Kisungu usahau, anze kuongea kisungu imepalala. Kikamba kisungu anyuga mwiya please. Watu wanafurahiana pamoja, si ndio? Lakini akienda atoe viatu, atoe kabuti, aingie kwa kitanda. Wewe mtu nakuuliza, ni nini nakuanga kwa kichwa yake? Anakumbuka mimi nilikuwa na gari, nilikuwa na nyumba kubwa, nilikuwa na makuku za mayai, nilikuwa na wafanyikazi, nilikuwa naamuka asubuhi. I don't know whether you understand what I'm talking about. Hakuna maisha mabaya kama hayo. Na ninakuombea kwa jina la Yesu ya kwamba hiyo pepo, hiyo uchawi haitawahi fanya kazi. Yeyote amekutupia uchawi ndiposa ufilisike. Yeyote ameinua madhabahu aharibu maisha yao, ninatangaza leo mchana katika jina la Yesu, maisha yake iharibike nafasi yako. Nasema maisha yake mwenyewe iharibike nafasi yako. Ule ameinua madhabahu amalize ndoa yako. Ule ameinua madhabahu atege mzee akose kuleta pesa. My Father, my Father, let Holy Ghost fire start. I say Holy Ghost fire. I say Holy Ghost fire. I say Holy Ghost. Praise the Lord. Hallelujah. Maisha ya kuharibiwa. Nimeona watu mingi sana wameharibiwa. Watu wameharibiwa, destroyed. Is a very bad stage of life. Ni episode mbaya ya maisha. Mtu alikuwa mrembo. Bwana asifiwe sana. Mtu anamharibu, unaanza kumea boils kwa uso. Unajua hata afadhali sima huku bai huku kwa nini? Kwa reserve. Bwana asifiwe sana. Afadhali sima huko kwa reserve. Watu wajuangi. Wanajua unakaa kwa style. Tunafikiria ni kuchoka umeamua. Kumbe ni boil. Lakini ya uso inakuacha na kusika. Na hiyo kipona kuna mea ingine. Yaani mtu ulikuwa mrembo, ulikuwa unatembea kwa watu unasikia hata ukivaa heel you are okay. Sasa huwezi ukavaa heel, unavaa flat shoe. Maana zimekuhambu. I pray for you in Jesus' name. I say I pray for you in Jesus' name. No destruction shall locate you. I decree and I declare destruction shall not locate you in Jesus' name. Number 3, backwardness. Level 3 ni level ya backwardness. Kuna watu ambao maisha yao badala ya kusonga mbele wanarudi nyuma. Bwana asifiwe sana. Hawaendelei. Ni kuzunguka. Ni kuzunguka. Is a very bad stage. Ni stage ya kufrustrate na kudisappoint mtu. Ni kama ujenge nyumba, ukifika juu ibomoke, uanze tena. Ujenge ibomoke, uanze tena. Utachoka. Utachoka. Hakuna maisha mbaya kama maisha ya backwardness. Hiyo ndio maroho inafanya watu wanato afya mimba. Mtu anapoteza pregnancy. Unabeba mimba, unachoka, unachoka wakati watu wanangoja ukiwa na katoto. Backwardness. Unarudishwa mahali ulianzia kutafuta mtoto tena. Unatafuta unapata mwingine. Unaenda kwa daktari anakuadvise jinsi ya kukula, sijui nini, takataka nyingi sana, unashika mwingine. Unabeba, anaenda. Is one of the most devastating conditions. Bwana asifiwe sana. Unaoa bibi zikiendaga ni kama wewe unakuja kwa ensemble wise, watu wengine wakioanga. Unaoa huyu mnakaka ameenda. Unaoa huyu mnakaka ameenda. Unaoa huyu mnakaka ameenda. Bwana asifiwe sana. Maisha ya backwardness. Unaolewa na Kamau anakutupa. Unaolewa na Wambua anakutupa. Unaolewa na Omondi anakutupa. Maisha ya backward, yani maisha yako ni kurudi tu. Unaenda unarudi. Backwardness.
I pray for you in Jesus' name. I say I pray for you in Jesus' name.
Amen.
Hii ni stage ambazo za mtu ambaye hana progress na apigane vita ya progress. Bwana asifiwe sana. Number 4, stagnation level. Watu ambao wanakaa kama wanafanya, watu wamekwama. Usiona gari imekwama, inachomanga mafuta bure. Wapi haijaenda. Engine na speedometer inasoma, lakini hakuna kilometer covered. Kuna watu maisha yao iko hivyo. Bwana asifiwe sana. Wana spend na hakuna results. Wamekwama. Nisema watu ambao wamekwama, mara nyingi shetani huwaekea kitu iwaharibu. Bwana asifiwe sana. Maana ni watu wako karibu na success, ni watu wanafaa kuendelea. Unapata hata mtu ako na mshahara mzuri, mtu ako na pesa na hajawahi jenga nyumba hata ya kukaa. Hapa Nairobi anaishi ya kukomboa. Ushago anakaa kwa hoteli. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna maloji ni huko ushago, watu wanakujua ukikuja lazima ureport. Unapiga wewe ni aje niwekee cube. Ushago lodging. Na uko na pesa. Kama unaweza lipa lodging ushago, si unaweza jenga Simba. Lakini umekwama na uko na pesa. Usiona mtu anaenda na gari ushago. Gari. Gari safi. Gari safi. Watu wanasema gari ya fulani ndio, wacha jioni ifike. Ana mahali. Mzee Mule aliniambia kuna mtu anafanya kazi naye. Aliniambia watu wanaendesha Forester. Si ndio Mzee Mule? Wanaendesha Forester. Lakini ikifika wakienda ushago wanatandikiangwa kama mattress na mama yao. Hapo chini wanalala. Ushago. Wakifika wanatandikiwa kama kondoro na mama yao. Wanalala hapo sitting room kama watoto. Ni stage ya stagnation. Bwana sasa. Hiyo ni product ya stagnation. Umekwama. Bwana sasa. Unaona hapa mtu anakaa kama naendelea.